Okay.
Sasa vile nakwambia niko na surprise ambayo nataka nikupe.
Okay.
Yes. Nataka ufurahi. Nataka uanze kupata jasho yako.
Daktari, hapa kuna calculator, naona vitu mingi.
Daktari,
Unajua mimi ni mtu wa maybe ni mbuzi ama shamba ama nyumba hapa.
Vitu ni mingi.
Aha.
Yes, unajua kuna mali zako mingi zenye.
najua.
Yes, kuna.
So ni gani unayo ama
So I accept, kubali yani I
Yes. Wewe kubali tu kitu yenye utaona.
mi nikubali,
expect
Yes. Nazaenda hivi na usu.
lakini ni real one, isiwe ya kimazingaumbu. Okay.
Yeah. Unaweza fika hivi upate kama nimekupa huyo bwana yenye unataka.
Ai, wewe unauliza.
Roho yako huyo.
Ai, hebu tuende. Hey, hey.
Ha?
ile ndio
Ati wangu.
Eh.
Twende.
Yani umekubali tu.
Ai, sasa hapo tunangoja, na hiyo ndio makusudi ya miko hapa. Sababu ya kukuja niyo.
amekwambia it's one of the vitu zenye unataka. So it's one
At least
Sijasema bado,
of the Okay.
we are beginning somewhere. Yeah?
sijasema bado ni bwana.
Okay, lakini tumeanza mahali.
Yeah. Mali tumeanza.
Tuko mahali tunafanya mambo.
Mali tumeanza. Mali tumeanza.
Then let's go.
Mali
In
Let's go, let's go.
tumeanza.
one of these places there is something that belongs to you.
Mali tumeanza.
Okay.
Mali tumeanza.
You never know. There's a lot of here.
So this is the area that unamlocate hii area.
Yeah.
You never know.
Okay. So mi niko
Si nimekuambia mimi vile nimeingia. Tumeanza kazi leo.
hizo moshi zao.
Tumeanza kazi leo. Yes, na vile tumeanza kazi leo na malizana na wewe leo.
Tumeanza saa hii actually.
Tumeanza saa hii. Na tunamalizana.
Kazi ina come through.
Hours. Mimi vitu zangu zinaranga teke teke. Na vile nimerudi, unajua mimi bado ni mapya. Harufu tunasikia harufu ya ndege.
Uko fresh.
Niko fresh.
Umejaa nguvu.
Daktari amekuja kama ana nguvu mingi ya kusaidia watu.
Nakwambia hiyo power yako isiponidelivia chenye nataka daktari, tutakuwa pazuri. So make sure hiyo power ina deliver everything that I'm expecting, because nime invest a lot.
Utapata.
Lakini ikipatikana hivi daktari, hata uta smile. I'll make sure utafurahi. Yeah. Unajua tu bora tu kazi yangu ikamilike, lazima ufurahi.
Lakini nataka nikuulize kitu. Nataka nikuulize kitu. Ni nini unapenda sana? Ni nini yako yenye unapenda kabisa kwa maisha yako yote?
Okay, chenye napenda kwanza ni wewe mwanaume. Na jasho yangu yenye nilifanyia kazi ndakozaje kuipenda, na hiyo ni mali yangu.
Sababu
Lakini sasa huyo mwanaume is my main priority.
So ulisema unataka daktari Ouma akusaidie.
Yeah.
Sasa you trust him, mpe kazi.
I'm trying.
sawa.
So nionyeshe hiyo kazi.
But I'm very sure ukianza kuona vitu kidogo kidogo hapo utaamini uone kwamba this
Na pia vile nimekuambia tu vizuri, bwana yako sio mtu mzuri. Wale pasta wa uongo.
Daktari, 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 si mzuri na mimi ndio nimempenda.
Daktari, ningependa tuende aji
Kwani wewe unanipendea mimi? Si ni wangu, mimi ndio nimempenda.
Sikupendei, mimi nakusaidia. Nimekuja nikusaidie.
So unanisaidia kuniachanisha naye ama unanisaidia kunishikanisha naye?
utaona ujichagulie mwenyewe, wacha kwanza ufike.
Utachagulia.
So basi wacha kuniambia kwamba ni mbaya cause nampenda.
Unajua vile unampenda hivi, mimi tukifika pale vurugu ikikuwa mimi nitasimama nje.
Mbona usimame nje na nimekuja kwako unisaidie daktari?
Si nimekupeleka kwa bwana na kupeleka namwambia bwana ndio huyo. Vile utampata kama ako, mimi nitasimama nje. Nikwambia sasa umepea bwana.
Okay, sawa, niachie from there. Alafu tuone kama utasimama kutoka nje ama nitahitaji msaada wako. Lakini nimekupromise kitu kimoja. Nipe kazi safi. Then from there utacheka milele. I'll make sure hata wewe moyo wako unafurahi na maisha yako hayatakuwa vile yalivyo.
Haya sawa basi mimi.
Cause hiyo power yenye unasema umebeba top layer, that is what I want to exercise.
So unajua ndio umepata top yake.
Yeah.
Ndio umepata top yake.
Sasa nipe hiyo power hiyo, nataka kuona effect of that power.
Sawa.
Hakuna vile unaniambia kwamba alafu tena uende uniachie bwana, unaniachie bwana aje.
Lazima umsikize venye atakwambia, ukimsumbua
Yeah.
Inabidi tu nisumbue Rizy, you just don't understand how I feel about that guy.
atakuachia kazi. We just met.
You just don't know. Yes, we met, but I'm in love, man.
Usijali.
Okay, let's go.
Thank you.
Si ya bure hiyo mapenzi yenye unaona si ya bure.
Daktari mwache tu.
Imenigharimu unajua, lakini kwanza nimuone ndio moyo wangu ufurahi.
Okay.
And then from there uamuzi utakuwa ni wa kwangu. Wewe penye nitakuhitaji msaada wako, hapo ndipo utatokeleza kunisaidia, sawa?
Sasa give him humble time to work for you.
Twende.
Yeah, okay.
Twende.
Let me try to handle myself kiasi.
Give him humble time.
Yeah. Wacha nifunge hiyo break kidogo, hujui vile na bubble. Daktari hujui vile nachemka hivi.
Yeah, give him time.
Nikimuona hivi huyo mwanaume ndio utajua vile nampenda.
Ukimpressure kazi yako itaisha leo. Ukimpea humble time utamaliziwa kazi.
Rizy, please don't do that.
Mimi nakwambia ukweli, daktari simwambie. Ukimpea humble time kazi yako itaisha.
Yeah, itakuwa hivi.
Hata wewe I understand, hata wewe ukisumbuliwa
Put yourself in my shoes, girl. Please
Usijali.
tu, hata
put yourself in my shoe and feel how I'm feeling. I want that guy like hell, man.
Usijali.
I just want him like,
ukisumbuliwa kwa kazi hata yako kwa ofisi hauwezi maliza haraka.
Hebu tusimame hapa kidogo.
So mnataka nifanyeje?
Give him humble time.
Give him time to work for you.
But it is good to express how I'm feeling.
Yes, very true.
So I'm just doing that.
It's okay. Give him time. Just give him even one hour. We see if there is a change. You just met him. Amekwambia vitu zenye hujawahi ona, si ndio?
Okay.
Amekwambia vitu zenye unajua wewe kisiri na huku niambia na huku mwambia, si ndio?
Yeah.
Na
I trust him from there up to
Yeah, that is the reason as why I'm telling you, give him humble time for him to work for you.
Okay. Let me try. Acha niweke break kidogo.
Yeah.
Lakini
Wewe tulia, niko na wewe.
Ukienda hivi utamsumbua.
Thank you.
Penye tumesimama hapa, unaona nini? Penye tuko hapa.
Hapa.
Si ni gari.
Naona gari, naona kuna nyumba, kuna nyingine, unamaanisha?
Hii
Hii gari unaweza ijua? Hebu songa hapo angalia number plate.
Ah, by the way alinitumianga number plate. We, hebu kwanza ni confirm. Ish. Wewe, daktari, daktari. Sinaona daktari. Si ndio hiyo number plate? KCS 496R. It's in the car.
Inaweza kuwa ni yako. Unajua nilisema gari nataka nikupe, nilisema kuna surprise ambayo nilikuwa nataka nikupe kufika saa 5.
Kulingana na vile alikuwa wakati
Na vile naona kama mambo inaenda, sitaki, yani nataka sasa iende haraka haraka.
Daktari.
Yes.
Sasa hii ni saa 5 kamili.
Wow.
Na daktari alikwambia nini?
Aliniambia basi. Uliniambia basi.
Nilikwambia saa 5 kamili nakupea nini?
Kai,
Mnanipea gift.
Na hii ni saa 5.
Sasa ni saa 5.
So ndio hiyo umeconfirm?
Yo.
Ni hiyo gari nilikwambia.
Number plate ni hiyo.
Daktari.
Sasa umempea tena. Sasa umeona?
Asante, asante daktari.
Ndio nakwambia umpee ample time.
Nilikwambia saa ngapi?
Hebu kwanza ni confirm.
Njoo.
Is this the number plate that
Yeah, this one is the one that he sent me.
Kuja ukae kwa driver. Njoo huko. Zungusha tu gari yako uangalie. Nilikwambia ikifika saa 5 kuna kitu nitakupa.
Jesus, thank you, doctor. So, hii ilikuwa inafanya kazi gani, madam?
Hii si ilikuwa ni taxi.
Okay.
Inaweza kuwa hii ndio yako. Ama sio hii?
Imagine it's my car.
Are you sure?
Yeah.
I told you just to give that time. I told you to give him time.
Daktari.
Amefurahia sasa, I think atakuwa
Yes, nilimwambia tu vizuri kufika saa 5 kuna kitu nitampea.
Doctor. Guy.
Amefurahia sasa.
We. Kwanza hebu nitoke nje. We.
Oh my God.
Can I hug you?
No. Wacha tumalizane No.
But I feel like
Wait.
Okay, daktari.
Wacha tumalizane kwanza na kazi. Nataka ukianza kufurahi.
Hujui vile nimefurahi daktari. Hey, Mungu wangu daktari.
Usijali, usijali.
Umenipa gari langu.
Hii ni yako.
Kai,
Ulikuja na pikipiki. Sasa hizi nataka uende na gari.
Hey. God, thank you. Thank you.
Hii yako ni yako sasa.
Kwa sawa.
Sikia kudunda man.
Daktari. Ako sawa?
Hiyo ni pressure yake hiyo.
Imepanda.
Hiyo ni pressure.
Unafaa kufurahia sio kupanda. Kuja kuja kuja.
Hiyo ni pressure yake. Mfungulie gari ya kari.
Ndio kwa gari yako hapo.
Nilisema vizuri uko na pressure.
Hiyo ni kweli. Director.
Unamezanga madawa? Unataka kwanza dawa? Unamezanga madawa?
Yeah.
Umezibeba? Unamezanga madawa?
Yeah.
Ulizibeba?
Sijabeba lakini nilikuwa nimemeza asubuhi.
Ulimeza asubuhi.
Yeah.
So unakunywanga unamezanga aje?
Nameza kila asubuhi nikitoka. Pressure. But sasa hizi I think I'm more excited to an point.
Umeshtuka.
Yeah.
Daktari.
Lakini kwa sasa mimi nitakusaidia. Hiyo gonjwa inaisha leo. Sio leo. saa hii.
Sasa unafeel aje?
Unasikia kama yani unasikia kama
I feel this dizziness. I feel like kisunzi, I feel joto. Yeah, I'm not feeling well. Roho inapiga sana.
Roho yako inadunda dunda. Usijali.
Alafu kichwa inaniuma.
Ni kama nimeblock system, sioni kama ina run well.
Hiyo sasa.
Yeah.
Hiyo sasa. Tena mimi saizi vitu naenda na saa. Tuko na saa 5 kamili, si ndio?
Imefika saa 5 na dakika 4.
Saa 5 dakika 4.
Utanisaidiaje kwanza hapa?
Nataka nikupee tu dakika kama 10, saa 5 na 15 utakuwa uko sawa. Sawa. Saa 5 na 15 utakuwa uko sawa.
Okay.
Na usimeze dawa tena.
Okay.
Nitakuombea.
Nitashukuru daktari, wewe nimekuamini. Kama nimepata gari langu nini ingine
Nipe mkono. Nitakuambia kitu na unarudia.
Okay.
Mara 7.
Okay.
Sawa. Sema kutoka leo.
Kutoka leo.
Naomba pressure niache.
Naomba pressure niache.
Yes, sema tu hivyo mara 7. Kutoka
leo naomba pressure niache. Kutoka leo naomba pressure niache. Kutoka leo naomba pressure niache.
Amen.
Kutoka leo naomba pressure niache.
Amen.
Kutoka leo naomba pressure niache.
Amen.
Kutoka leo naomba pressure niache. Kutoka leo naomba pressure niache.
Amen.
Amen.
Zimefika 7?
Yeah.
Sawa. Amen, amen, amen. Kutoka leo mama, usiwahi meza dawa tena. Na umepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen, amen, amen,
Amen. Amen, daktari.
Enda upime hiyo pressure yako.
Utaenda upime hiyo pressure yako, utanijibu kesho.
Okay, daktari.
Yes, wewe utanijibu tu kesho. Kesho, kesho naye hatutaonana. Sasa wewe utapiga simu, utaniambia.
Nitakupigia, utanipa namba yako. Okay.
Lakini ukisumbua daktari hata maliza kazi yako leo.
Sawa.
Itabidi mpatane kesho. Give him humble time.
Rizy, Rizy. Now I'm going to humble myself because at least I'm somewhere. Na
Daktari.
Yes.
nimeanza kusikia vizuri daktari. Hata naanza kuona sasa vitu clear cause nilikuwa naona vitu.
Okay, unaona clear?
Sasa hizi at least naona.
Daktari, nataka ukabidhi hii gari kwa mikono yake.
Yes.
Kwa sababu you have a lot to do mbele yetu. Kuna mambo mengi sana.
Tuna mambo mengi. Oh. Oh Mungu wangu. Nimekuja mbele yako. Ulisema mwenye anataka ndiye anapata baba. Na kama mtoto wako ametoka kule Canada akafika hapa Kenya kutafuta vitu zake. Mimi pamoja na mimi daktari Ouma pamoja na Rizy P tumesema tuko hapa na tuko juu ya kusaidia watu. Baba uko na sisi na tuko hapa, mtoto wako ashaanza kupata mali zake kwa sasa. Sasa tumeshapata gari na ninaomba gari, tuna gari naweka kwa mbele yako.
Thank you, Lord.
Uilinde gari na ulinde mali zake zote, na yeye pia umlinde na uponye ugonjwa yake ya pressure.
Amen. Amen.
Kutoka jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen, amen.
Amen. Amen.
So, daktari au Magi, uliona daktari aliona umetembea na pikipiki, ameona kitu ya kukusaidia ya kwanza ni gari ya kutembea nayo.
Yes. Ni gari.
Kwa sababu hii journey venye tunaiendeleza saa hii kutafuta tafuta vitu zako, sio place moja tunapata, si unajua tena.
Tunatembea, tunatembea.
So lazima upate pia kenye unatembelea kwa sababu wewe ni mtu wa Canada, si kama sisi hapa tunatembea, si kama sisi unajua yeye amezoea ile maisha ya soft.
Sasa si unajua tu utakaa back left kwa hii kazi safi yenye umenifanyia. So nimekuwa so thankful, like you've done me well.
It's okay.
Sasa mimi kama daktari, nimesema vile nimekuja pia sijatembea vibaya.
Yes, daktari.
Mama, vile umepata gari, kuangalia vile nimeona gari yako haina mafuta.
Okay.
Yes. Nimekwambia tukitoka hapa kuna penye Yes.
Oh, ndio maana ina make hiyo sound.
Tukitoka hapa kuna penye tunaenda.
Okay.
Penye tunaenda pale unaenda kupata pesa zako.
Daktari, hii gari imefika hapa aje?
Okay.
Umesikia vizuri?
Yeah, nimesikia, usi umeona vile nimeamka?
Unaona
Mbona unaamka haraka?
Si nimekwambia nasikia poa.
Unasikia poa.
Yeah, nimepona.
Oh God.
Hii gari umeniuliza imefika hapa aje? Hii gari vile nilikuwa nimesema nimetaka nilete vitu zako. Kuna vile driver ambaye alikuwa na yeye na gari. Maombi zangu nimeomba tu. Nikamkoroga tu akili. Akaleta gari hadi penye huko. Akaleta akaeka. Unaona gari imekuja akaeka hapa, yeye akaenda zake.
Wow.
Yes, hivyo ndio maana gari imefika hapa.
So kumaanisha ya kwamba hivi vile tunaenda, mimi nipe sasa huyo mwanaume penye yako. Ya, nataka huyo mwanaume sasa. At least nimeona gari langu.
Unamtaka uende ubebe na gari ama unataka kumwambia umepata gari?
Kwanza nimpate, then from there nitakwambia chenye nataka kufanya naye.
Nataka kuuliza swali. Unadhania saizi ukimwambia umepata gari atafurahi na wewe?
Na ni yenye ulikuwa umempea yeye.
Na yenye ulikuwa umempea.
Ulikuwa umemkabidhi na pesa zake.
Atafurahi na wewe?
I think what I'm going to tell him will matter a lot because kwanza nimuone. Gari sitamwambia nimepata, lakini nimeconfirm ni langu.
Umesema umempenda.
So umesema unampenda.
That is why nataka nimuone.
Mbona utamwambia umepata gari?
Ngoja kwanza nimalizane naye. Najua kumwambia ndio lazima nitamwambia, lakini not now. Wacha kwanza nimuone na macho.
Wacha kwanza enda aone what kind of a man.
Nimuone na macho.
Maybe anaona akimwambia amechukua gari itakuwa shida.
Nimuone na macho. Nikishamuona na macho ndio nijue kama na gari nimepata ama hapana. Lakini for now one on one.
Roho imekataa, imeacha kupiga na kichwa.
Imeacha. Nasikia poa, nasikia poa.
Okay, thank God.
Imefika dakika ngapi?
Mbona hiyo sauti imeongeza volume?
Na 15, saa 5 na 15.
Kai.
Okay.
Nimekuambia vile
Umekuja na
Na
nimerudi, vile
mambo jamani
15.
nimerudi.
mingi yani hata.
Power daktari unayo.
Aha.
Daktari una power.
Power niko nayo.
We.
Nilienda nikapiga magoti yangu mbele ya Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba uniongeze nguvu.
Unajua the more you fast, ukienda kwa madhabahu the more Mungu anakujibu zaidi.
Yes. Yes, Mungu anakuongeza haraka.
Eh,
Si ndio
But anyways, okay,
na
maana nawaambia watu wakuje niwasaidie.
daktari. Daktari.
Yes.
Sasa hii gari kama umemkabidhi mikononi mwake, iko wapi ufunguo? Pewa kila kitu.
Kifunguo iko hapa.
Okay.
Kifunguo ndio hii. Hii gari, hii ni kifunguo ya gari yako.
Okay.
Na naiombea, shika. Kutoka leo naombea hii gari imekuwa ni yako. Na kuna mtu yeyote ambaye atakuja kuchukua hii gari.
Amen. Amen.
Na kuna mtu yeyote atakuja na maneno za udawa za uchawi, ataguza nayo gari ya koroge, aguze gari.
Amen. Amen.
Na kutoka leo gari imekuwa ni yako na ni yako.
Amen. Amen.
Labda wewe mwenyewe umefikiria kupea mtu gari yako
Siwezi tena. Amen. Siwezi tena.
na utampea, lakini hakuna mwizi yeyote atakuja ibe gari yako ama mtu yeyote ama familia yako yoyote achukue hii gari.
Amen. Amen.
Kutoka leo gari imekuwa ni yako na nimekubariki nayo. Wacha tuende next, tafute vitu zingine tena.
Amen, daktari. Nashukuru sana daktari.
Amen.
Daktari, asante.
Sasa karibu.
Sasa unaona aje? Bado utamfokea. Daktari, nataka vitu zangu zikuwe ready.
Tutaenda sasa vizuri ama
Sellotape, nimeweka sellotape, nimeweka sellotape, siwezi rudia tena.
Umekujia daktari na ukali.
Wewe.
unaona kama mambo yanaenda vizuri?
It's okay.
Mambo yanaenda vizuri.
Naona tuko poa.
Sasa tena nimekuambia sasa saizi ni action. Tukitoka hapa tena ni saa 5 na 15, saa 5 na nusu kuna kitu tena nakupea.
Wow.
Maybe sasa unaweza pewa huyo bwanako. Ah, guys, acha tuharakishe tuende tuone kwenye kinini kita happen next.
Wow.
Nita.
Daktari, twende.
Tutatupeleka sasa na hii yako gari yako.
Yeah, of course, why not?
Sawa sawa, wacha tuende tuingie.
Haya, tuingie.